Mkapoteza mchezo wa leo na kufungwa na wapinzani wenu.
Yanga anacheza na referee.
Kivipi? Unaweza kutuambia matukio mawili matatu ambayo unafikiri refarii hakuwa fair?
Kwa goli mbili ya Yanga yote offside.
Magoli mawili yalikuwa offside.
Ndio.
Changamoto
Makosa ya Mazembe, referee anaiachia ya watu wengine anaipika.
Kwa hiyo unaamini kwamba mchezo wa leo mmepoteza kwa sababu ya
Tunapoteza mpira ni kwa mambo hii matatu. Mnapoteza draw wala na mwe mna nini? Kwa mambo matatu kwenye mpira.
Kwa hiyo leo ni refarii.
Inapita. Tuna ongeleni wa Yanga. Yanga ongeleni. Tunawapikia asante kwa vile wanacheza kunaisha.
Okay, mapokezi yalikuwaje wakati mmefika hapa nchini Tanzania? Mmepokelewa vipi na mpaka kuja kucheza mchezo huu wa leo?
Tuko fresh. Dada mwe wanamupika, wadada mwe walimpika.
Hakuna tatizo.
So Mkongo wa Rwanda mshabiki anaita Chanela wakampika, alikuwa pale juu wakampika. Nadhania iko pale baadaye mtamwona. Mnamfahamia Abdalla? Abdalla ule wa Mazembe, boss wa Mazembe hapa Dar es Salaam, ule mlemavu. Kama unamtafuta atanipatia ule dada. Wakampika washabiki wa Yanga kule juu. Anavala jezi ya hivi ya blue. Wakampika ule dada.
Mashabiki wa Yanga wamepigwa.
Wakampika pale juu, pale juu. Mimi nilikuwa vipi pembeni, wakampika ule dada iko uso yote mwekundu. Wakampika ule dada.
Mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli, pengine TP Mazembe ni dhaifu ama imekutana na timu ambayo ni bora zaidi?
So bora. Yanga na story. Yanga na story.
Timu ya kawaida ni
Ni timu kama mpira.
Ni timu ya kawaida.
Yanga Tabora charimufunga. Tabora ni mzuri kushindia Yanga.
Lakini ni klabu bingwa.
Mimi naulizia. Tabora ni mzuri kushindia Yanga. Wewe unaniuliza na mimi nakuuliza.
Wewe ndio utuambie TP Mazembe na Young Africans.
Tabora mimi nakuuliza.
Tabora ilikuwa nzuri kwenye ule mchezo.
Mimi nakuuliza.
Tabora ilikuwa nzuri kwenye mchezo.
Leo sio kesho. Monday is not Tuesday.
Yes.
Vile utalamuka leo utaweza kulishikia mwili nauma. Kesho utaweza kulamuka vizuri.
Sahihi.
Ah.
kwa timu bora, sio
Kweli.
Lakini kwa timu yenu tunavyofahamu,
timu bora.
Sio timu bora.
Sio timu bora kwa TP Mazembe.
Acha nikone. Sio timu bora.
TP Mazembe ni bora kuliko Young Africans.
Acha nikoneshe, acha dada tulia. Unaniuliza question na mimi nakujibu.
Sawa sawa.
Nimpatia muda na kujibu. Mazembe iko na story, Yanga na story.
Ndio. Yeah.
Na Yanga na Mazembe wote wawili wanatoka. Kwa hiyo hapa watapita.
Wote wawili.
Kwa nini unasema, kwa nini
Tuwezi kuchukua kununua wachezaji, ndio imefanya kama tupoteze mechi ya leo.
Okay. Lakini bado mna matumaini mnaweza mkashinda mechi zijazo labda kwa ajili ya kusonga mbele.
Ni mpira inachezewa dakika 80, inategemea hiyo siku kama bahati ipo tu. Mpira si bahati.
Okay, mnafikiri ubora wa wapinzani wenu walikuwa upande gani hasa mpaka kupoteza mchezo wa leo?
Wapinzani wetu hatukuwa na wapinzani leo.
Mlikuwa na kina nani?
Walikuwa wazuri pande zote. Ongea hivyo, walikuwa wazuri
Eh?
Yanga sio wapinzani.
pande zote.
Hawakuwa wazuri upande wote, walikuwa wazuri kwa upande wote.
Walikuwa wazuri pande zote. Achia twende kwao.
Walikuwa wazuri.
Eh.
Kwa hiyo unakubali matokeo haya kihalali kabisa.
Amekubali bila ubishi. Na zilikuwa nyingi, zilikuwa 7.
Matokeo ilikuwa mzuri, ina ukweli.
Tulikuwa mle wiki.
Matokeo ya leo yamewapa somo gani kuelekea katika michezo mingine ya klabu bingwa?
Matokeo ya leo inapendeza, mwaka ujao tutafute wachezaji bora.
Inawapendeza matokeo ya leo?
Inatupendeza.
Ya kupendeza kwa
Wataenda kujifunza huko.
Inapendeza kwa upande wetu.
upande wenu.
Mapokezi yakoje kutoka mlipofika hapa Tanzania na kucheza na Dar es Salaam Afrika leo? Kwa tumeona kuna baadhi ya taarifa pia, tumeona wachezaji hawajaweza kupata basi ile ambalo wameandaliwa na Dar es Salaam Afrika.
Yaani
Unazungumziaje hii?
wakati tulikuwa uwanja wa mpira tumeona wametubabaisha sana, wametuzungusha sana.
Kivipi yani? Unaweza kutueleza kidogo?
Yaani wametupatia tikiti, tumekuja na tikiti wamekataa. Wametupatia makadi, makadi haufaa. Wale wametuzungusha. Mimi kama mmeona na hiyo beji ni engineer ndio amenipa, sababu tumefanishana nayo. Tumeona zote hizi, zote hizi, zote hizi ni makadi. Yaani hawakuturuhusu.
Kwa sifanyi kazi.
Hawakuturuhusu kuingisha.
Wanasemaje hasa mliopo?
Wanasema haifai. Twende huko kama ni mzunguko. Yaani kama mnaona wale wa support wetu wanaingia katipi Mazembe wanaingia nyumba. Yaani tatizo ilikuwa nyingi.
Okay, sawa. Ukiachana hilo.